Nimekaa na mama alipozaa wale ndugu zangu wengine ambao tuko saba, lakini akazaa sita kwa baba mwingine. Akachukua watoto wake akaja nao Mombasa, mimi akanibakisha kule Kwale County. Nikasoma kule Kwale County. Nilipomaliza kusoma Kwale County, shule moja inaitwa Mnyenzeni Primary. Niliposoma Mnyenzeni Primary, nilipomaliza katakikana mpelekwe secondary. Kupelekwa secondary kashindikana. Wenye kile kijiji pale wakanifukuza sasa. Wakaniambia hapa sio kwenu, nenda ukatafute kwenu, na kwetu sikujui.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa ni katika County 001 Mombasa County, katika Dawa Mitaani. Na leo alhamdulillah nimekutana na dada mmoja hapa ambaye atajieleza jina lake inshallah, na ambaye pia amependezwa na Uislamu, lakini ana maneno kidogo ambao angeweza kuyaeleza kuhusiana na maisha yake. Yeye anasema amezaliwa na mama Muislamu, lakini akawa na safari ndefu katika maisha yake. Si mkubwa sana, ni msichana mdogo, lakini haizi kukosa mawili matatu ambayo anaweza kutueleza na yakamtia mtu moyo pahali, au yakawa ni maneno ya kumencourage mwingine anayepitia mambo kama yale ambayo yeye anayoyapitia. Kwa hivyo dada yetu inshallah, kwanza tungependa utujulishe jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Sofia. Nilizaliwa Majengo Kanamai. Nilivyozaliwa Majengo Kanamai, mama akaachana na baba. Alivyoachana na baba, mama akarudi kwao. Alivyorudi kwao, nikakaa na nyanya na mama. Mama akaja Mombasa kazini. Alipokuja Mombasa ndo akapata na huyu baba wa Kwale County sasa, Mazera ambaye yuaitwa Zewe. Nikakaa kwa nyanya, mama akaona era akaina mtoto wake ndo akaja nichukua. Nimekaa na mama alipozaa wale ndugu zangu wengine ambao tuko saba, lakini akazaa sita kwa baba mwingine. Akachukua watoto wake akaja nao Mombasa, mimi akanibakisha kule Kwale County. Nikasoma kule Kwale County. Nilipomaliza kusoma Kwale County, shule moja inaitwa Mnyenzeni Primary. Niliposoma Mnyenzeni Primary, nilipomaliza katakikana mpelekwe secondary. Kupelekwa secondary kashindikana. Wenye kile kijiji pale wakanifukuza sasa. Wakaniambia hapa sio kwenu, nenda ukatafute kwenu, na kwetu sikujui. Ikabidi nije tena huku huku Mombasa kwa mama na baba. Nilipofika huku Mombasa kwa mama na baba nikiwa na miaka 15 sasa. Mama na baba nao akaniambia ukuwa mkubwa katafute maisha yako, ndo kaanza kuajiriwa sasa.
Uislamu uliuachia wapi
Nikiwa class 3 nilivyoachwa na mama na baba.
ndo ukaenda kanisani? Huko kanisani
Kwa sababu ilikuwa hawanilipii school fees. Shule za bure, lakini kuna zile pesa ndogo ndogo kama za activities, za mtihani, PTA, wale ambao walipua na wazazi, kawa mama hanilipii. Ikabidi kuna mwalimu wa Kikristo sasa aitwa Madam Agnes ndo akanichukua akawa yanilipia. Sasa yale mawaidha yake na kunitia moyo, ikabidi pia mimi niingie Ukristo, nikawa Mkristo sasa nikiwa class 3. Nimefundishwa na huyo madam mpaka nikafika class 8. Nimefika class 8 ndo nikajua kwamba huyu baba kambo sio baba, kwa sababu niliomba pesa ya KCPE 1000. Nilipopiga simu baba akaniambia mwambie mama yako, mimi sio baba yako, mwambie mama yako akutafutie baba yako. Hapo ndo ikaanza vita sasa. Kwa mimi nataka kujua kwetu na wao mama hataki kuniambia na baba hataki kunilipia pesa. Baba alipokataa kunilipia hizo pesa za shule, ikabidi madam achange na teacher yoitwa Mwadiga, huyo kwao ni huko Mariakani, huyo teacher. Katoa 500 madam, 500 head teacher. Ikabidi mimi nilipo KCPE nifanye KCPE. Nilipomaliza kufanya KCPE majibu yakatoka. Ikabidi nipelekwe secondary, wakakataa sasa. Babangu na mamangu wako huku Mombasa, hakuna chenye wajua chenye chaendelea nyumbani. Ikabidi apigiwe simu, ambaye basi mtoto amaliza shule. Akamwambia huyo ba mdogo sasa, huyo sio mtoto wangu, mwambie akatafute kwao. Ba mdogo naye akachukua jukumu la kunifukuza pale nyumbani.
Ikabidi nije huku huku kwenye yuko mamangu na babangu, kwamba mimi najua yeye ndo babangu. Nilipofika huku nako na mama na baba wananiambia umkuwa mkubwa ndio katafute maisha yako. Nikiwa na miaka 15. Sasa ndo nikaanza kuajiriwa kutoka hiyo siku mpaka sasa hivi.
Kwa hivyo tunamsikia dada yetu hapa anasema kwamba yeye amekuwa akirushwa huku na kule kama mpira, na mpaka sasa hivi anasema hajui babake mzazi, na baba aliyemlea akijua kwamba huyo ndiye baba yake, kumbe ni baba wa kambo, na walimtelekeza na akaanza kuajiriwa kwa ajili ya kutafuta riziki hapa na pale ili aweze kujikimu kimaisha. Kwa hivyo wewe ulienda kanisani na ukajifunza nini? Ulijifunza huko kanisani?
Nilijifunza mengi tu.
Kama
Yaani mambo ya Kikristo, yani vile usidharau mwenzako, upende wenzako, uwe na imani nzito. Mengi.
Imani nzito kabisa. Sasa imani mlikuwa mnaambiwa kama vipi yani? Kuna Kristo anasema Yesu ni Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hayo yote ulikuwa umeshika
Nilikuwa nimeshika.
na ukaamini kweli kweli
Lakini sio kushika kwa Kristo ni Yesu ni Mungu. Nilikuwa nishika Kristo ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ulikuwa unaamini Mwenyezi Mungu anaweza kuzaa akawa na mwana.
Nilikuwa naamini.
Lakini sasa imekuwaje sasa huamini tena kama Mungu ana watoto mpaka umeamua kusilimu?
Watu wengi tu Waislamu walinishawishi sana nirudi kwenye dini ya Kiislamu. Lakini nikawa nafikiria. Nikakutana na mama mmoja wa Kiislamu wetu Mama Firdaus. Juzi tu hata sijamaliza miezi. Akazidi kunishawishi na kuniambia mawaidha. Mpaka leo ndo nimeamua kusilimu.
Sawa. Kwa hivyo bila kulazimishwa na mtu, uko tayari kurudi katika Uislamu na kujifunza Uislamu na kuendelea na ibada za Kiislamu na ufe pia ukiwa Muislamu inshallah, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa unajua kuwa Muislamu lazima uwe na imani ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Usiwe unasema mimi Muislamu lakini bado una wale miungu wa huko kanisani, au kuamini miungu wengi kulingana na imani zingine zinavyofundisha. Uislamu unafundisha imani ya tauhidi, yani Mwenyezi Mungu mmoja tu asiyekuwa na mshirika. Unanielewa vizuri hapo?
Nakuelewa.
Kwa hivyo kuna maneno unatakiwa tamke. Tena tunaanza kwa lugha ya Kiarabu, alafu tunaingia kwa lugha ya Kiswahili. Wewe ni Mduruma, ni Mgiriama au ni mtu wa wapi?
Tuseme mimi ni Mduruma kwa sababu nimelelewa huko Duruma mpaka nimezoea hicho Kiduruma, lugha yangu yenyewe sijui.
Kiduruma Mwenyezi Mungu namuitaje?
Mulungu.
Mulungu. Ha? Mulungu. Sio vibaya, hata huko kwetu Mount Kenya wao wanatumia R, wanasema Murugu. Gai Murugu mwega. Murugu. Kwa hivyo pia linatumika huko. Wabantu wanashare maneno mengi sana. Fanya kidole kimoja namna hivi. Sema ashhadu
Ashhadu
an la
an la
ilaha
ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah,
kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah,
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, yani ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
yani ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa huo ndo Uislamu. Kwa hivyo leo mtu akikuuliza nini maana ya Uislamu, ni kuamini vipi, utasema kuamini Mwenyezi Mungu wangapi?
Mmoja.
Sababu hakuna Mwenyezi Mungu wawili. Lakini ukisema Mungu lazima uspecify ni Mungu yupi, maana miungu ni wengi. Kuna mwingine anasema Yesu Mungu, kuna mwingine anasema mlima ni Mungu, kuna mwingine ako na sanamu ya Maria pia kwake ni Mungu au ni mama wa Mungu. Si Mungu anazaa Mungu? Unajua hivyo, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nyoka.
Kwa hivyo wao wanaosema Yesu ni Mungu na ana mama pia, huyo mama anamfanya kuwa Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza Isa katika Qur'ani katika sura ya 5 aya 113 na 16. Mwenyezi Mungu atamuuliza Nabii Isa, anta qulta linasi takhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, je, wewe Isa uliwaambia watu wewe mkiwa na mamako nifanyeni mimi Mungu pamoja na mamangu badala ya Mwenyezi Mungu? Aseme hapana. Kwa hivyo hawa wanamuita Isa Mungu na Maria ama Mariamu mama wa Mungu. Yesu atawaruka siku ya Kiyama, Judgment Day, atakapoulizwa kama aliwaagiza watu wamwabudu, aseme mimi sikuwaagiza. Kwa hivyo hata Biblia hakuna pahali Yesu amewahi kuagiza wanadamu wamsujudie au wamwabudu. Kwa hivyo natakiwa ushike imani hiyo ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ni mmoja apasaye kuabudiwa. Kama kuna sanamu fulani ulikuwa unaabudu, wacha. Umewahi kusujudia sanamu? Yaani maana yake hapana. Sasa ndo kukubali, yaani kusonya ndo kukubali ama ndo kukataa?
Kukataa.
Haya. Kwa hivyo dada yetu utakuwa unaitwa
Sofia vile vile.
Sofia vile vile. Haya. Kwa hivyo utakuwa unaitwa Sofia, na ile jina Sofia ulikuwa nalo tangu ukiwa mdogo, eh? Sawa sawa. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu na ufanye bidii ya kusoma Uislamu. Na watoto wako sabuni wadogo, naona uko na watoto wadogo, hao ni Waislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze na akufisha katika imani hiyo ya Kiislamu. Sema amin.
Amen.
Haya, huyo dada yetu inshallah. Hawa ndo watu ambao tunatakiwa tuwasaidie kuwaelimisha, wapate elimu ya dini. Ule msaada mkubwa zaidi mtu anaweza kupatia ni kukufundisha wewe kumjua Mola wako na jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usije ukapata mitihani kesho, waachane na huo Uislamu, sema hata siutaki Uislamu, tena kanisani nimeona ni kuzuri zaidi, watanisaidia, unahama. Uislamu sio chama. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ama njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ukikosea tu njia uache Uislamu, utaenda motoni, sababu sehemu ni mbili tu tumewekewa. Ukifuata njia sahihi unaenda peponi kwa Mwenyezi Mungu. Ukipotea tu ile njia unaingia katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu atuepushe na moto huo. Sema amin.
Amen.
Inshallah mpenzi mtazamaji, haya ni matunda ya dawa. Popote pale ulipo, hakikisha unamfikishia kwa Muislamu, mweleze uzuri wa Uislamu. Wale ambao labda mabinti wa Kiislamu wameolewa na wasiokuwa Waislamu au wakaacha Uislamu kufuata ndoa, tunawakaribisha tena katika Uislamu. Waache kupotea, warudi katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapo sina la ziada. Dada yetu sasa ni Muislamu na inaanza shughuli ya kuanza kumfundisha. Lazima uingie madrasa uanze kusoma Uislamu, na kwa sababu pia vile vile unaishi na Waislamu hapa Mombasa, soma kwao dini, tafuta maustadha watakufundisha taratibu za Uislamu. Sawa? Ama uko na swali? Una swali? Sawa, asante.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye.